Kuta madokta wawili wanawasikiza wagonjwa wawili hapo hapo katika iko chumba kimoja. Kwa hiyo kidogo imetupa taharuki kubwa, mgonjwa hata kuongea mambo yake ya ndani inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo tungeomba ile hospitali ya zahanati pale Kawe iweze kufanyiwa kidogo marekebisho. Tulishauri ipatikane hata kontena kwa ajili ya kurekebisha ili wagonjwa madokta wagawanywe, waweze kwa kila mgonjwa kusikilizwa na dokta mmoja akiwa huru. Lakini pia tulimkuta mwanaume amelazwa sehemu ya leba, yani chumba cha wakina mama. Kwa hiyo tulisikitika sana na tukaliongelea, lakini mpaka leo hilo alipo. Lakini pia swala la TASAF tunaomba lifuatiliwe. Swala hili la TASAF tumejikuta na tumeona watu wengi waliokuwa wanasajiliwa kwenye huu mfumo, wengi wanakuwa sio wale ambao wanatakiwa wasaidiwe. Unakuta mtu ana nguvu zake ameingia katika huo mfumo kiasi ambacho huwa hakiendi sawa. Tunahitaji kukagua huu mfumo wa TASAF kuhakikisha wanaopewa na kusaidiwa wawe ni wale watu kweli ambao wanaweza kusaidiwa. Ila kingine kuweza kudhibiti kwa ajili ya kufanyia watoto mafunzo wa shuleni kuhusu swala la kujikinga mimba pamoja na ngono zembe. Kwa hiyo tukaona kuwa hili swala liingizwe kwa ajili ya kufanyiwa semina wale watoto wa shule za msingi, kwa sababu sasa hivi watoto wa shule ya msingi wamekuwa wakubwa zaidi kuliko hata wazazi wao. Kwa hiyo tulisema kuwa hili swala liingie, watoto wao waweze kufanyiwa semina mbalimbali na waweze kupata kinga ili wasije wakapata mimba wakiwa na umri mdogo, lakini pia kupata maradhi ambayo yakawa si vizuri kwa watoto wadogo kupata maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo pia tulishauri tuweze pia kubandika vile vitu vinavyotumika kwenye hizi senta mbalimbali, kwenye mabodaboda tutafute vile vidude ambavyo tulividiscuss kwa ajili ya kupatiwa vijana wetu kinga condom ziweze kuwekwa sehemu za vijiwe vya bodaboda, kwa sababu tunaona watoto wa vijana wa bodaboda sasa hivi wamekuwa ni balaa. Kwa sababu sasa hivi mheshimiwa, nadhani ukizunguka sasa hivi watu wamejaa usiku, wanawake wengi, na hili swala liweze kufuatiliwa. Mwisho wa siku maradhi yanaweza yakawa ni mengi sana, watoto ni wengi, tukawapoteza vijana wakiwa na umri mdogo. Ni haya tuliyojadili, naomba kuwasilisha.